Yetu. Bwana Yesu yu hai, abariki maisha yetu. Bwana Yesu yu hai, abariki maisha yetu. Bwana Yesu yu hai, abariki maisha yetu.
Bwana Yesu yu hai, anaweza mambo yote. Mwamini siku ya leo uone makuu anayoyatenda katika maisha yako. Amen. Amen. Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai.
Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Bwana Yesu yu hai, yu hai milele. Bwana Yesu anaokoa, anaokoa, anaokoa. Bwana Yesu anaokoa, anaokoa milele. Bwana Yesu anainua, anainua, anainua. Bwana Yesu anainua, anainua milele. Bwana Yesu anabariki, anabariki, anabariki. Bwana Yesu anabariki, anabariki milele.
Maandiko yanasema ya kwamba Bwana wetu yu hai, hasinzii kamwe, dakika zote yuatutazama na anatuombea mema. Amen. Amini Yesu yu hai, tayari kabisa kutenda mema katika maisha yako. Haleluya. Yu hai, yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu we.
Yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu. Anaokoa, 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 tumsifu Bwana Yesu. Anainua, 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 tumwimbie Bwana Yesu. Anabariki, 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 shangilia Bwana Yesu.
Anaokoa, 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 tumsifu Bwana Yesu we. Yu hai.
Yu hai, yu hai, shangilia Bwana Yesu.
Anaokoa, Baba.
Anaokoa, anaokoa, tumsifu Bwana Yesu.
Anainua,
Anainua, anainua, anainua, tumwimbie Bwana Yesu.
Anabarikie Baba.
Anabariki, anabariki, shangilia Bwana Yesu.
Mimi ni mbegu ya Mungu. Mimi ni mbegu ya Mungu.
Mchangani. Mbegu ya Mungu ninaandaliwa mimi. Mbegu ya Mungu ninatayarishwa kwa kazi kubwa. Mbegu ya Mungu, mbegu ya Mungu huwa haifi. Mbegu ya Mungu huchakaa kwa muda tu, haikuangi imemalizwa, haikuangi Bwana we, imekataliwa na Mungu, haijawachwa, haijawachwa, haijawachwa na Yesu. Inakuanga inatengenezwa kwa kazi njema, inakuanga inatengenezwa kwa kazi kuu. Mbegu ya Mungu huwa haifi. Upende usipende itamea tu, huwa haifi. Imechaguliwa na Mungu, huwa haifi. Imetengwa na Mungu mwenyewe, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu jamani, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu wapendwa, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu jamani, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu wapendwa, huwa haifi. Haijalishi mapito yako, haijalishi mapito yako ya leo, unadhani kwamba Mungu amekuacha, lakini leo acha nikwambie, niruhusu mtumishi nikutie moyo, wana wa Mungu niwatie nguvu. Hakikisho letu kwa neno la Mungu, ameahidi Baba hawezi kutuacha, ameahidi Baba hawezi kutuacha. Mbegu ya Mungu huwa haifi. Upende usipende itamea tu, huwa haifi. Imechaguliwa na Mungu, huwa haifi. Imetengwa na Mungu mwenyewe, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu jamani, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu wapendwa, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu jamani, huwa haifi. Nilivunjwa moyo na wapendwa, vidonda vyangu vilijeruhiwa kila siku, lakini Yesu kanitia nguvu. Yalikuwa tu maandalizi yangu ya leo. Usife moyo, Mungu yupo nawe. Usikate tamaa, Yesu yupo, anaandaa meza mbele ya watesi wako. Utakula na kunywa wakitazama kwa macho, utakula na kunywa wakitazama kwa macho. Mbegu ya Mungu huwa haifi. Upende usipende itamea tu, huwa haifi. Imechaguliwa na Mungu, huwa haifi. Imetengwa na Mungu mwenyewe, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu jamani, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu wapendwa, huwa haifi. Haifi mbegu ya Mungu jamani, huwa haifi. Mbegu ya Mungu imechaguliwa na Mungu mwenyewe, haiwezi kafa. Mbegu ya Mungu huwa haifi. Upende usipende itamea tu, huwa haifi. Imechaguliwa na Mungu, huwa haifi. Imetengwa na Mungu mwenyewe, huwa haifi.
Nataka
Jehova,
Nataka nikutumikie.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, twahitaji wema wako Bwana, tuko mbele zako Bwana, Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako, tuko mbele zako Bwana Yesu, twahitaji wema wako, tuko mbele zako Bwana Yesu, twahitaji wema wako Bwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji wema wako Mwambie tu Bwana, niko mbele zako mchana wa leo. Mwambie tu Bwana, nena na moyo wangu. Mwambie tu Bwana, nakuhitaji.
Uwezo na mamlaka.
Mwambie tu Bwana, bila wema wako na nguvu zako siwezi. Mwambie tu Bwana, nena na moyo wangu.
Wengi nilisikia habari zao, wale uliowakumbuka na ukawatenda mema Bwana,
Mwambie tu Bwana, nena na moyo wangu. Mwambie tu Bwana, nena na moyo wangu.
jinsi ambavyo Bartimayo mwana wa Timayo ambavyo hakuweza kuona, lakini wakati alipopaza sauti yake kwako Bwana,
Bwana Yesu, ninakushukuru. Hawa ni watoto wako ambao umenipa. Bwana Yesu, umenipa ukiwa na lengo na kusudi.
ulimwonyesha rehema, ulimupa nafasi ya kuona Bwana,
Tazama, nasimama tena mara nyingine, nafasi hii ya pili,
ulimupa nafasi ya kuendelea Bwana.
naachilia neema ya kipekee juu ya kila mmoja wetu.
Nami nimeshuka mbele zako
Roho Mtakatifu uchunguzaye mioyo ya watu, ingilia kati, ingilia kati, ukaleta ufunuo sambamba na makusudio yako.
nikiwa nimenyenyekea Mfalme kwenye kiti chako cha enzi, kwamba Bwana ukanihurumie,
Kanisa lako likajengwe, kanisa lako likabarikiwe, na kanisa lako likauone utukufu wako.
ukaniwezeshe Bwana, ukanipe nafasi nyingine tena kwenye ufalme wako Bwana,
Nimepinga shetani na kazi zake zote na mbinu zake zote nimezivunja.
ili Bwana kwa mwito huu ambao umeniita pamoja na kanisa lako pamoja na watumishi wako Bwana, katutie neema, katutie nguvu, tukaendelee Bwana.
Bwana Yesu, bariki watoto wako. Bwana Yesu, bariki Mlolongo. Bwana Yesu, bariki verse 3 kwa utukufu wa jina lako.
Asante Bwana.
Bwana Yesu, nasema asante, maana chini ya miguu yako nimenyenyekea tena. Ukainuliwe, ukanitumie kama chombo, nikutane na mahitaji ya wanao, wabarikiwe na wauone wema wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Wacha hiyo beat tembee, nihubiri pamoja. Ninazo dakika 19. Ibada yetu inakamilika saa 7 kamili. Dakika 19 ni mingi sana, maana sio lazima nihubiri masaa 10. Dakika moja inatosha Mungu kufanya mageuzi maishani mwako. Dakika moja. Dakika 5 inatosha Mungu kufanya mageuzi makuu sana maishani mwako. Mtu wa Mungu, uwe makini kwa dakika hizi chache, maana najua kuna jambo la kipekee Mungu anatenda. Narudilia kukisoma kitabu changu nilikiacha, Waamuzi 16:30.
And Samson said, "Let me die with the Philistines." And he bowed himself with all his might. And the house fell upon the lords and upon all the people that were there. So the dead which he slew at his death were more than they which he slew in his life. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, na ile nyumba ikamwangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Mtumishi wa Mungu, nisikize vizuri. Kuna kitu kimoja tu ambacho ni adui ya mafanikio yako. Kuna kitu kimoja peke yake ambayo ni adui kubwa ya mafanikio yako mwaka huu. Na kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji wako, itakuwa makosa kwangu nisikwambie. Ikiwa wachungaji wengine wataficha ni sawa, lakini mimi nitakwambia. Kwa sababu nilikwambia ulipata mchungaji ambaye hajui kuweka siri. Mimi ni kurarua wasi ili upone. Na wale ambao watakuwa wamebaki katika hiyo mafundisho ya jamii, kuna mambo utasikia hujawahi sikia tokea umezaliwa na utasaidika. Najua sababu Mungu amenipa kibali katika sehemu hiyo. Samsoni alikuwa ametengwa kabisa. Na wewe kufika hapa umetengwa. This is a training center. This is not just a church where you just come in and you just go back the same. Unakaa vile unakaa unafanya vituko zako, then on Sunday you are coming back again. Then you go back like that. No. Hapana. Hiyo nasema hapana. This is a church whereby you grow from one level to another. Ikiwa utakuja usikize na urudi, ukuje usikize na urudi, tofauti na dini iko wapi? You must grow from one level to another.
Amen.
That is why this year I'm following you up. Wale ambao sikumanage kufika kwao last year, this year unitarajie kuanza mwezi wa pili ninakuja. Uniite usiniite utaniona. Lazima nijue mahali unaishi.
Yes.
Lazima niombe hapo kwako. Kwa hivyo nikifika usianze kubabaika kutafuta kitu nitakula. Mimi sikuji kula. Mimi nakuja kuona mahali uko na niombe na wewe pale. Ikiwa sitakupata kwa nyumba, nitakuja kazini kwako mahali unafanya kazi. Naomba nafasi ya kukuona pale kazini. Niombe na hao wadosi wako, niondoe mapepo ile nafanya wanakusumbua. Nitakuja.
Amen.
Nitarajie kuanzia mwezi wa pili.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Last year tulisema peana nafasi tukuje, wengi waliogopa. So this time usipeane nafasi, ruhusu sisi tukuje ile siku hujui. Kwa boma nikifika huko.
Amen.
Inawezekana.
Yes.
Hakuna jambo haiwezekani.
Yes.
Unajua kuna mambo yale tunasema hapa ni tofauti na yale tunasema one on one tukiwa kwako. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu anaweza kutupatia hapa hatuwezi kuyafunua, manake sisi si wachungaji wa kuaibisha watu. Ni tabia mbaya. Bwana asifiwe sana. Kuna maneno ambayo ni one on one, hapana ya madhabahu hapa. Siwezi kukusaidia hapa. Sitaki kupea watu stori zako waanze kukusengenya.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Lakini nikikuja kwako kuna maneno tutazungumza one on one na utasaidika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usiogope. Kwa hivyo unikaribishe usinikaribishe, ni kazi ya bure tu, nitakuja. Jipigie makofi. Hata usipopiga makofi nitakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitakuja. Samsoni akawa ametengwa. Umetengwa mtu wa Mungu. Na Wafilisti walipogundua hiyo, wakajua huyu mtu si wa kawaida. Na wakajua ili huyu mtu tumweze, lazima Ya nguvu zake. Na kupata asili ya nguvu zake, tutumie sehemu ile ambaye yeye ni dhaifu. Unaweza kuwa mwombezi mzuri sana. Unaweza kusema kwa ndimi lugha zote za malaika ukamaliza. Unaweza hubiri Biblia yote, Genesis to Revelation, na ukafanya miujiza mikuu sana, vipofu viwete wakatembea na millions wakaokoka. Lakini unajua vizuri sana kuna point iko dhaifu kwako, unajua. Na unajua, nataka nikwambie kitu. Sio kwamba ukihubiri vizuri sana, sio kwamba ukiimba vizuri sana kama Benjamin, sio kwamba ukitafsiri vizuri sana eti sasa Mungu anakupenda kuliko watu wote. Usijidanganye. Bwana asifiwe sana. Usijidanganye. Yesu akazungumza na wanafunzi wake hapo walipoenda kuhubiri na kufanya ishara. Waliporudi wamefurahi kabisa, wamechangamka kwa sababu mapepo imeenda. Akawaambia, msifurahi kwa sababu mapepo yaliwatii akaenda. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika vitabu vya ufalme.
Amen.
Maana yake ni gani? Unaweza hubiri ukatoa pepo na wewe mwenyewe umejaa mapepo.
Ndio.
Unajua nyinyi hamuelewi ile kitu mimi nasema. Bwana asifiwe sana. Mathayo 24 akasema siku zile wakati atakuwa anapakua kondoo na mbuzi, mkono wa kushoto, mkono wa kulia. Wengine watajitokeza wasema, Bwana, sisi tulitoa mapepo kwa jina lako, hata tuliokoa wengi, viwete walitembea, mpaka viziwi waliona. Na Yesu akawaambia, asanteni sana kwa kufanya kazi nzuri, lakini nyinyi siwajui, ingieni kwa moto. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Number one thing is your name in the book of the kingdom. Iko. Bwana asifiwe sana. Inaanzia hapo. Hii mambo mengine number 2. Leta hiyo. Samson akawa very weak. Skati haiwezi pita mbele zake. Haiwezi. Kiti inaitwa skirt, ati imepita hapo mbele. Hapana. Hiyo network imepotea kabisa.
Hata isianguke.
Network imepotea, hata anaweza kanyagwa na gari. Network, yani macho imeescort mpaka itaenda ipotee huko. Ndio sasa network irudi aanze kwenda mahali alikuwa anaenda. Na wengi wetu tuko hapa namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Umeokoka vizuri sana. Unaenda mbinguni. Lakini skati ikipita tu, na hasa hizi za ladies za siku hizi, hizi zinaitwa handkerchiefs. Mnazijua? Hizo wanazipenda sana hizo. Akapita tu na hiyo kabisa tu mpaka yani umestuka, mwili imetembea yote. Bwana asifiwe sana. Yaani mpaka hata kile ulikuwa unasema unasahau. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tuko tunaambia vijana wetu, kama umri yako ya kuoleka ama kuoa imefika na umepata mtu oleka, kuja haraka sana. Paulo anasema nini? Afadhali uoleke kuliko tamaa. Kwa sababu hiyo tamaa itakupeleka, ikupeleke mahali ambapo si sawa. Kupeleke kwa mume ya mtu akuchome na maji kabisa, waharibu sura yako bure tu. Sasa sura tena ikunyime mzee mzuri. It is very true. Bwana asifiwe sana. So walipogundua ya kwamba huyu jamaa network yake inapotea na skirt, wakasema tuko na skirts nzuri sana upande wa kwetu. Moja anaitwa Delila. We will send you Delila. Go. Delila akawauliza swali, how much are you going to pay me? They agreed even the payment. Nataka kusema kitu kikubwa sana, nataka unisikize vizuri. Na Vile nilikwambia mimi sinanga uoga. Mimi nasema wasi. Uoga mimi niliacha kitambo. Nimefanya kazi ya kuhubiri miaka mingi. Tokea mwaka wa 2003 nikihubiri injili mpaka sasa. Nimehubiri miaka kidogo. Ninaweza kukuficha kitu? Ningeficha hiyo 2003, 2004, 2005. Hiyo ningeficha kwa sababu nilikuwa bado ninaanza. Lakini miaka nimehubiri up to today, hakuna kitu naweza ficha because lengo langu upone. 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 Nimekwambia shetani anatumia tu ile point ambayo uko dhaifu. Na wanaume wengi wako dhaifu upande ule. Na ndio maana hata watu wa devil worshippers wamegundua siri. Tukitaka kupata vijana wengi katika kikundi chetu, tutatumia mtandao na mambo ya sex. Na ndio maana hata leo hii sio wengi hata utalipa, wengine ni free, sababu wanajua mahali wanakupeleka. Once umeingia kwa hiyo covenant, uko registered somewhere. Nataka kuoleka na kupata watoto ndio utaanza kuhesabu vidole vile kulienda na vile kuliendanga. Bwana asifiwe sana. Wasipokupata kwa njia hiyo, some of us wanatumika na wale wanaitwa spirit husbands na spirit wives. Sasa wewe unaota ndoto za namna hiyo katika hilo tendo, unaamka asubuhi, you feel good, you think things are right. Things are not right. Ikiwa wewe unaota hizo ndoto na una enjoy na unafikiri uko sawa, nataka nikwambie things are not right. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakamwambia Delila, nenda, because this man hata na hizo nguvu zake ako weak upande huu, ako very weak, wewe umeweza ile. So the lady came, amejipaka vizuri, cutex iko sawa, makucha amepandika, imeenda mpaka huku, kiatu ni high heel.
Anakaa highway. Mimi safari yao. Ako very high. Hey, Pastor ana demonstrate.
Bwana asifiwe sana. You know, kuna vitu inabadilishanga style ya kutembea.
Eh.
Unajua hiyo?
Wewe kiatu inaitwanga mparare.
So unaona hata our beautiful ladies. You people, you are wonderful. Saa hizi wewe enda ongeza ile makucha refu kidogo tuongeze. Tuone kama utatembea hivi. Hapa.
Muonekane.
Bwana asifiwe sana. Iko hivi kwa sababu hakuna kitu umeweka.
Eh.
Ukishaweka basi.
Iko kwa market.
Bwana asifiwe sana.
Discipline.
Ukivaa high heel mpaka jirani wajue ka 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 ka. Lazima wajue umefika. Kiatu iko mpya.
Ama unatoka.
Samsoni alipoona kiatu imekanyaka na makucha imeenda vile iko na yote amepaka mpaka,
Eh. Eh.
akasema haki ya Mungu. Yay! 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 Na anakuja anapita tu mbele zake. Tena amejinyenyekeza. Bwana asifiwe sana. Amejinyenyekeza. The devil is a liar. And you might not understand ile time anakutembelea. Kwa sababu atavaa sura nyingine tofauti. Akuje. Wakati amekushawishi na wakati umeingia, sasa sura yake inachomoka. Ikichomoka itakuwa balaa kujiondoa pale. Sababu maagano zote umemaliza, sign zote umeweka. Sasa kasichana kakakuja, Samson wakakunywa vizuri, wakakula. Kasichana kakuja, Samson, na Luka, unajua Luka ni mzuri sana. Samson, unajua wanaita chocolate, peremende, biscuit, tomatoes, tomato sauce, tomato sauce.
Tomatoes.
Ile kitu ambayo imeshinda nayo kanisa, washaelewa mpaka languages. Hata mzee wako akapita tu hiyo njia akasikia hiyo kajina, anakuwa network inapunguka kidogo. Ile tu mapokezi. Na ndio sababu tuko tunaambia akina mama wetu katika hii masomo na akina baba wetu katika hii masomo, erefuka. Ndoa inachumbiwa kutoka siku mlianza mpaka siku mtakufa. Na wewe ukizembea kuchumbia ndoa yako, iko mwingine atachumbia. Na usipochunga mazao, Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is very serious. I'm telling you a fact. Very serious. Very serious. Chumbia mwenzako. Hata kama uko kwa ndoa, chumbia. Maneno yako yakuwe mazuri. The moment unaona huyu mtu amekuwa umbwa, amekuwa kasia punda, na unataka kufukuza pale nje, mtu anameza mate, si angekuwa amemfukuza, si angekuwa amemfukuza. Sababu anataka kukaribisha kwake. Bali nyama seloba bosta. Okenya kurweta. Ese chimbafu chino sendichangata.
Sewe kama
Ezoe kamacho. Biwolwolo. Nokulialise kamacho kwakota. Nenya busa chimbafu ndicho olobile. Bwana asifiwe sana. What I'm saying is this. Huyu anasema mbavu mimi sikuli, hiyo ni mifupa. Nataka soft. Na mwingine anasema hiyo soft ni ya watoto. Mimi nipatie mbavu na kichwa na miguu. Ile wewe umekataa. So kama unafikiri unajua sana, uko mjanja sana, jaribu. Utashangaa. Na iko siku utatamani kureverse, haitawezekana. Sababu upande ule mwingine itawekwa kafuli. Juu, katikati na chini. Sasa unaonea mtu kwa kioo. You cannot cross. Alafu nasema, unajua hata mimi pia nilikuwa tu nimeoa. Nilikuwa tu. Lakini ukiangalia ni kwa kioo. Huwezi fika ile ng'ambo ingine. We are living in a dangerous world. Msichana akamwambia, sweet chocolate, avocado, do you love me? Sema, you know it. Eh? You know it. You know it. That's why you are here. Karudia, do you love me? Unajua ikikuja mara mbili mara tatu. Okay. You will only give me one secret. The secret of your strength. This one will prove to me that you really love me. It was not an easy task. It was not. But because this man ashaingia kwa covenant, hakukuwa na otherwise. Ukishaingia kwa covenant, my sister, my brother, you don't have any otherwise. You have to submit your whole being. So ulikula? Si alitupa huko ukakula huko, si akatupa hapo, si ametupa hapa, si umepokea. You will pay for it. The only way you can avoid this, afadhali ulale njaa, ukule sukuma wiki asipo mafuta.
Ushabebe.
Kule sebebe.
Maboya inakuanga mzuri.
Maboe. You will be safe. Lakini mnataka hivi vitu mzuri mzuri kwa haraka haraka. Yes, utavipata. Lakini malipo yake ni uchungu, painful. Alipomjaribu akamwambia, okay, sina njia. Akasema wacha nimdanganye kidogo, kamba mpya. Msichana akaenda akaleta kamba akamfunga na akastua kidogo. Jamaa kwa mka tupa yuko vikamba hizo zote. Tena akasema, unaona? Kumbe utakuwa muongo namna hiyo, unajifanya hapo unanipenda wewe ni muongo kabisa, hata wewe ni jambasi. Hata kama hivyo nachukua paki yangu na kwenda kwetu. Samsoni akaangalia cutex mdomo yote. Mpaka wanapaka hizi vitu. Hizi vitu zinaitwa nini?
Kope, mzee Kope, hizi vitu. Wanapaka mpaka ukiangalia. Samsoni akasema huyu anaenda wapi? Malkia aende wapi? This is an angel. Aende wapi? Rudi, rudi nikwambie. Mnyororo mpya. Kafunga. Stua kidogo ndio Wafilisti. Kusimama zimeanguka. The third time the man could not hide because the lady was now serious. Na unajua alikuwa kwa deal. Na anaangalia ile malipo angepata pande ile na unono wake. So some of the people coming your way, some of them ni agents. Tapata, msianze, msisonge hatua kabla hujafika hapa. Tutakusaidia. Wewe utaanza ufike umwende kabisa mpaka mumefika Mombasa. Sasa ndio mnakuja mkiwa mmechelewa. Me, I will not do anything. Nikishaona mumeenda mpaka mipaka msharuka, I will leave you in the hands of God. Because you know that one is dangerous even to the pastor and to the church. So I counsel you. Bwana asifiwe sana. Begin with God. Let God walk with you through all stages. Bwana asifiwe sana. Utafika. Samson aliposhindwa na alipoona kwamba amepata huyu aendi, akasema wacha tu nifichue kwa huyu peke yake, sababu after all ni mke wangu. Alikuwa mke wake. After all ni malkia wangu. Alikuwa malkia wake. Sasa akamwambia msichana siri yote, akamwambia tazama nywele. Na unajua kumbe huyo msichana hakuwa anaona hiyo nywele. Yeye alikuwa anaona ya kawaida, lakini alipomwambia angalia nywele zangu, na msichana akafunguka macho akaona ukubwa wa zile nywele na akasema by the way this must be true. Sema tokea nimezaliwa haijakatwa nguvu zangu, siri yake hii. Msichana akasema all right. Thank you very much. Sweet chocolate, mandazi, chapati. Nimefurahi. Kwa vile alikuwa anapenda pia kileo, akaenda akachukua kileo ile kongo kapatia mjamaa. Na wakati kileo ilikuja, mjamaa akasema wonderful, kumbe hata ilikuwa imezuia, ningekuwa nakunywa vileo smart smart kama hii. Ujinga. Akakunywa akawa fucking shenzi kumbafu. Msichana akashika kwa miguu yake, kachukua wembe, kaweka hiyo nywele yote chini. Bas. Akasema ndastua. Kustua! Jamaa kuamuka. Kwisha. Msichana akasema pesa zangu nimezipata. Kaenda akaambia Wafilisti. Wakamwambia you are not serious. Nipe mali yangu. You are not serious. Nipe. Endeni. Walipompata anakaakaa pale. Hata wakimsukuma hivi anaanguka. Kitu ya kwanza walitoboa macho. Sababu walijua pombe ikiisha hiyo nguvu yake inaweza rudi. Na akituona huyu mtu atatumaliza. Unajua alikuwa anang'oa mpaka gates. Kama hii anaweza ng'oa yote atupe huko na mkono mmoja. Sasa wakatoa macho yote akwe kipofu. Wakashika wakapeleka yeye ndani. Akaanza kuwatumbuiza kwa kusaga ngano. A mighty man ambaye alikuwa designed kuokoa Israel. Sasa ndiye anakuwa kituko ya kufurahisha watu. Mbona unataka kukua kituko ya kufurahisha watu na Mungu amekuomba na amekutenga uokoe mlolongo, familia yako iokoke? Sasa wewe ndio unatumbuiza familia. People are dying in sin and you are there entertaining them. I wish you knew this. I wish you got this revelation. Haungefanya vitu unafanya. Last year umecheza cheza na vitu mbalimbali. Ni faida ipi umepata kwake? But we can now count some losses zile ambazo umemake. Na hasara mingi na confusion mingi imechangia. What is it that you have gained from that? Kuliko kupata baraka unapata ugonjwa, unapata laana, unasumbuka kutafuta pesa ya matibabu. Kitu ambao ungeavoid. Kitu ambao ungeavoid.
Kitu ambao ungempa Mungu nafasi akusongeze another level. Why? Why? Why do you want to go to hell? Just because of things of the world. Why? Na Mungu hajakunyima chochote. Amesema ukimpata umepata vyote. Ndoa atakupa, gari atakupa, nyumba nzuri atakupa. Why in hurry? Na hata hilo ulikuwa unafikiria unapata, sasa ndio hakuna, ndio imeisha yote, ndio umebaki ukilia, ukisumbuka, ukihangaika. Utatoka hapo namna gani? So this man, wakati alipeana siri yake, it was the end of him. Mpaka sasa hii kifungu ninasoma, wakati walikuwa wamemleta kwa ile nyumba kubwa awatumbuize, yeye akauliza kijana moja, nisaidie nijishikilie kwa bila za hii nyumba, nimechoka. Akasaidiwa akafika pale na akaomba ombi moja. Unajua, sometimes when you pray be very careful. Na ndio maana hata mimi nilikuambia hapa ya kwamba kwa hii kanisa ninaleta wachungaji wengi. So unaona hata mmoja amekuja, nitampea nafasi. Last year tulikuwa na wachungaji wengi sana kutoka Uganda, kutoka wapi, Mombasa walikuwa hapa. Na hii mwaka pia watakuja. Ninakuahidi hivi, ninakucaution. When we are here praying for you, kindly listen to the prayers we are making upon your life. Usiende tu upotee kabisa kwa network mpaka ujui tumekuombea nini. Sasa ukiondoka hapo unatarajia kupata nini? Na ile tuliomba hukusikia. When we begin praying, be very attentive. Listen to what we are praying. The proclamations ambao tunafanya upon your life, record that. Because your future iko pale. Iko pale. So yeye akaenda akaomba Mungu, akamwambia Mungu, allow me die with these people. He never called God ampe macho. Mungu nirudishie tu macho na nguvu zangu, nifanye kazi, niendelee na deliverance. Yeye akaomba akamwambia Mungu, nataka kufa na hawa watu. Na Mungu akaona okay, ni kukufa tu na hawa watu peke yake, hakuna kitu kingine, sawa tiki. Kamata hiyo pila. Na yeye mwenyewe the story ended. How do you pray when you are angry? Umekasirishwa kidogo, mambo haijaenda vizuri, unaomba namna gani? Wale tuko kwa families, mzee amekuchokoza kidogo, unaomba aje? Aende hata apate accident.
Kofia huko.
Sasa akipata accident unaanza tena kulia. Na wewe ndio ulimroga.
Na kitambaa tena.
You know, things are very simple. Sometimes we bewitch ourselves. And we also blame the devil for nothing. Hata shetani mwenyewe anasema ona huyu. Si wewe ndio ulikuwa unamlaani. When you are angry, unaongea nini? Naomba tusimame. Niliwaambia hii testimony. Tukiwa Eldoret, nimefanya mikutano mingi sana kule Eldoret. So tukiwa hapo, tumeita altar call kuombea watu. A very young student. Sijui kama ni kama size grade 3 ama standard what. A very young student, msichana. Akakuja kwa altar call na uniform ya shule na vitabu. Na ndiye peke yake amekuja. Na mimi nikajiuliza maswali. What's wrong? This is just a child. What's wrong? Habari ya mwanafunzi nzuri. Umekuja tukuombee kwa nini? Pastor, nimekuja uniombee, niko na shida mbili. Unaona mtoto ile anasema ako na shida ngapi?
Shida mbili. Mbili.
Pastor, nataka uniondolee ujinga ya mama yangu na ujinga ya baba yangu. So wewe ni pastor unaanza kuomba katika jina la Yesu naondoa hii ujinga, si ndio? Mimi I don't pray very fast. I don't. Hiyo singeomba kwa haraka. Ulitoa wapi ujinga? Na unajuaje ujinga ya baba yako na mama yako? Ulitoa wapi wewe mtoto mdogo namna hiyo? Mtoto akasema, akachukua report, alikuwa na report form yake kwa bag. Akasema, nilipewa report yangu ya shule, performance ndio hii. So ikifika kwa boma nilitangulia kupata daddy. Nikapeleka ripoti yangu kwa daddy aone. Na alikuwa amefanya performance vizuri sana. Yaani amekuwa namba 1 kutoka mwisho. So baba yake alipoangalia akaona namba 1 kutoka mwisho, akasema ujinga ya mama yako. Mtoto akatoka hapo anaenda mpaka kwa mama. Alipoangalia mama akaangalia, ujinga ya baba yako. Sasa mtoto akajua sababu ya kukua namba 1 kutoka mwisho ni ujinga ya baba yangu na ujinga ya mama yangu. Pastor, niondolee ujinga. Wewe ujinga yako ulitoa wapi? Kila ambacho kimekusumbua hii mwaka yote uliokota wapi? Some of us tuko tunateseka kwa sababu ya vitu tulifanya long ago na tukaassume. You don't think about it. Una assume everything is right when in the spiritual realm things are wrong. Kuna covenants nyingi ambazo umefanya na hujawahi hata tubu. Saizi hata tukiwatoa nguo tutapata chale mingi sana. Na nikikuuliza ni za nini hata hujui. Na hujui hiyo maagano ilikuwa ya nini. Na unasumbuka tu. Are you hearing what I'm saying? Inua mikono yako juu. Sina time ya zaidi hapo, sababu niko na mambo mengine.
Damu ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote.
Anapoimba hiyo wimbo na unajua vizuri kabisa hii mambo nazungumza inakuhusu.
Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu naweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Kweli damu ya Yesu, damu ya Yesu naweza mambo yote.
Baba, oh, Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yesu, damu ya Yesu pale Kalvari naweza mambo yote.
Kalvari, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Kweli damu ya Yesu pale msalabani inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu Baba yaweza damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yehova, tena damu ya Yesu katika ndoa yangu naweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yehova, Yesu, damu ya Yesu maishani mwangu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Mwaka huu ni mwaka mpya, haujaenda mbali sana. Umeokoka ndio, unakuja kanisa vizuri, lakini one way or another kuna vitu unashikana nazo si za kiungu. Hebu ukuje, tutakusaidia. Na unajua vizuri sana kuna vitu unashikana nazo si za kiungu, you know it. Kuja tu tutakusaidia, na hata usipokuja tunajua,
Katuwezesha.
lakini kwa sababu ya maisha yako Unaweza saidika. Njoo. Bado kuna watatu. Tunaweza hata tukakuita. We still have three people, just come kindly. It's about your life. But ukitaka unaweza kataa. Lakini hata Roho wa Mungu anashuhudia ni wewe. Asante, kuja. God bless you. Umebaki wawili, kuja. Two people, kuja. Roho wa Mungu hawezi danganya. Umebaki watu wawili, kuja. Even the Holy Spirit anatestify tu ndani mwako. Anakwambia tu ni wewe. Kuja, two people. Inueni mikono yenu juu, napenda kuwasaidia. Bwana Yesu, ninasema asante.
Asante.
Hawa ni watoto wako Baba. Hii ni ishara ya unyenyekevu.
Ndio.
Wamekuja mbele zako Baba.
Yes.
Mungu wangu.